Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa tulionayo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mamilioni ya watu nchini Sudani Kusini kukabiliwa na janga kubwa la ukosefu wa chakula kuwahi kutokea nchini humo. Msichana mwenye umri wa miaka 16 nchini Tanzania abuni app ya kusaidia wanawake wajawazito kukumbuka kwenda kupata huduma ya clinic. Na katika kujifunza Kiswahili tutalichambua neno nasiha. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Juni 14 mwaka 2019. Karibu. Mamilioni ya watu nchini Sudani Kusini kukabiliwa na janga kubwa la ukosefu wa chakula kuwahi kutokea nchini humo, yameonya leo mashirika matatu ya Umoja Mataifa yakihimiza hatua kuchukuliwa haraka. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Kwa mujibu wa ripoti ya tathmini ya viwango vya chakula iliyotolewa leo na mashirika hayo matatu, lile la mpango wa chakula duniani WFP, la chakula na kilimo FAO na la kuhudumia watoto UNICEF, kwa pamoja na serikali ya Sudani Kusini, inakadiria kwamba takribani watu milioni 6.1 nchini humo, sawa na asilimia 61 watu wote, watakumbwa na viwango vya juu au zaidi vya kutokuwa na uhakika wa chakula ifikapo mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa WFP amesema ripoti hiyo inagawanyisha tatizo hilo la chakula katika ngazi tano, ngazi ya kwanza ikiwa ni tatizo dogo, huku ngazi ya tano ikiwa ni janga kubwa.
An estimate 1,000 people will likely face a catastrophic lack of food access.
Watu wapatao 21,000 huenda wakakabiliwa na janga kubwa la ukosefu wa chakula ngazi ya tano, huku wengine milioni 1.82 wakikumbwa na dharura ya chakula au ngazi ya nne ya watu wengine milioni 5.12 watakuwa katika mgogoro wa chakula au ngazi ya tatu, kutokuwa na uhakika wa chakula.
It is the highest level, level 5. While 1.82 million will face emergency 5.1 crisis situation.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ukilinganisha makadirio ya Januari yaliyoelezea hali ya Mei hadi Julai mwaka huu, watu wengine 81,000 watakumbwa na mgogoro wa chakula ngazi ya tatu au mbaya zaidi, hususan katika maeneo ya Jonglei, Lakes na majimbo ya Unity. Hata hivyo, amesema utekelezaji wa makubaliano ya amani na utulivu wa kisiasa Sudani Kusini vinapaswa kuruhusu msaada wa haraka wa kibinadamu ili kunusuru maisha ya watu na kuinua uzalishaji wa kilimo nchi nzima na kuokoa maisha ya watu. Verhoosel amesema kwa wakati huu
WFP is assisting 2.77 million people
WFP inasaidia watu milioni 2.77 Sudan Kusini, na ikiwa na mpango wa kuongeza msaada wake wa kufikia watu milioni 5.1 ifikapo Disemba mwaka 2019 katika kukabiliana na kuongezeka kwa mahitaji.
with plan to scale up to more than 5 million people by December in response to the routine seasonal increase in needs.
Upatikanaji wa damu salama ni sehemu ya utekelezaji wa lengo la huduma za afya kwa wote, lakini pia ni kipengee muhimu katika utendaji kazi wa mifumo ya afya kote duniani, limesema leo shirika la afya ulimwenguni WHO katika maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu duniani. Flora Nducha na taarifa kamili.
Siku ya uchangiaji damu duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa Juni 14 kwa mujibu wa WHO ni ya kuwashukuru mamilioni ya watu wanaojitolea kwa hiari zawadi kubwa ya akiba katika maisha yao ya damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine, lakini pia kuelimisha umma umuhimu wa kuchangia damu katika jamii ili kuhakikisha watu au jamii zote wanapata fursa ya damu kwa gharama nafuu na kwa wakati. Kauli mbiu ya mwaka huu ni damu salama kwa wote, na Rwanda ndio mwenyeji wa maadhimisho ya kimataifa ya siku hiyo. WHO inasema Rwanda imepiga hatua kubwa katika kutumia teknolojia mpya ili kuokoa maisha ya watu wanaohitaji damu vijijini. Kwa miongo miwili iliyopita, Rwanda imeimarisha huduma za damu nchi nzima na kuongeza mara tatu kiwango cha uchangiaji damu kati ya mwaka 2000 na 2018. Mafanikio haya ya huduma Rwanda, WHO inasema yamechangiwa na kutumia teknolojia bunifu kama vile ndege zisizo na rubani au drones ziitwazo Zipline, njia ambazo WHO inasema zimesaidia kupunguza vifo vya watoto kwa theluthi mbili na vifo vya kina mama wajawazito kwa robo tatu, ambazo zinakata muda wa kusafirisha damu hiyo kutoka saa 4 hadi dakika 15 kwa baadhi ya maeneo. Akizungumzia umuhimu wa hatua hiyo, waziri wa afya wa Rwanda Dr. Diane Gashumba amesema kila sekunde unayoongeza katika kuokoa maisha ni muhimu sana. Tulipotambua kwamba Zipline zitakuwa suluhu, hatukusita. Tangu mwaka 1985 Rwanda imekuwa na uchangiaji wa damu wa hiari bila malipo, na damu inayopatikana inatolewa kwa wagonjwa wanaohitaji bure bila malipo yoyote.
Hata hivyo, shirika la WHO linasema fursa ya kupata damu salama sio utamaduni kwa kila nchi. Katika siku hii ya uchangiaji damu, limetoa wito wa upatikanaji wa damu salama kwa wote, likisema Rwanda ni mfano ambao unapaswa kuigwa, ikiwaasa pia watu kujitolea damu ili kuokoa maisha.
Na punde ni neno la wiki. Je, wamfahamu Nasiha ni nani? Bila shaka mchambuzi wetu Onis Gala atakuchambulia kwa kina. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Tanzania, msichana Khatija Safi Juma mwenye umri wa miaka 16 amebuni app ya kusaidia wanawake wajawazito kukumbuka kwenda kupata huduma ya clinic, wakati huu ambapo Umoja wa Mataifa unasisitiza umuhimu wa vijana kuwa wabunifu kusaka suluhu za changamoto kwenye jamii zao. Hatija anayesoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ndono wilayani Uyui, Tabora nchini humo, amesema msingi wa kubuni app hiyo ni
Ni kutokana na maeneo ambayo tunaishi na kuona kwamba mama wengi wanapata shida pale ambapo wanakuwa wajawazito kwa kuwa hospitali ziko mbali, lakini pia kutokana na kutokuwa na uelewa zaidi kuhusu masuala ya afya wakiwa wajawazito. Hiko ndo kimenipelekea mimi niweze kubuni hiyo application.
Okay, una muda gani tangu umepata wazo hilo na kubuni hiyo application?
Muda kidogo tangu nilivyofika form 1, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kuishi maeneo ya vijijini na ndo mara yangu ya kwanza kuona shida kama hizo, vifo vingi, na ndo hapo nilipokuwa naanza kupata idea kuhusu hiyo application.
Na kuhusu ni namna gani app hiyo inafanya kazi, Khatija anafafanua.
Application jinsi inavyofanya kazi, kwanza kabisa ni application ambayo inatumiwa na wajawazito, lakini pia hata wamama wengine kwa ujumla, kwa sababu ina sehemu ambayo inahifadhi taarifa za mama kama mama kuhusu kama ni mjamzito, kuhusu yani ujauzito wake, na hapo ndo kutakuwa na sehemu ambayo itakuwa inamkumbusha kuhusu tarehe ya kwenda kliniki ili kuweza kujua afya yake. Lakini pia kuna sehemu zingine za ushauri kwa kina mama kiujumla, ukiacha na wajawazito, lakini kuna ushauri wa mama wajawazito na ushauri wa mama kama mama. Kuna pia vyakula anavyotakiwa kula, lakini pia mambo mbalimbali ambayo anaweza kumsaidia mama mjamzito kuweza kukumbuka yeye siku yake ya kwenda kliniki. Lakini pia kuna tumeandika kwamba kuna athari zipi ambazo unaweza ukazipata labda hujaenda kliniki au yani huna mpango wa kuhudhuria kliniki, haufuati ile mlo kamili ambao unatakiwa kama mama mjamzito kula, athari zake.
Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, katika masomo ya ngazi ya juu takriban asilimia 30 pekee ya wanafunzi wa kike ndio wanachagua masomo yanayohusiana na sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Vilevile takwimu hizo zinabainisha kuwa wanawake watafiti ni asilimia 30 pekee kote duniani. Na sasa ni muda wa kujifunza Kiswahili, na leo mchambuzi wetu kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA ni Onis Gala, mhariri mwandamizi, anafafanua maana ya neno nasiha.
Kuna rafiki wa kufa na kuzikana, rafiki wa damu, rafiki wa mashaka pia. Hayo yote huwa yanazungumzwa, lakini rafiki hasa ambaye huenda wanakusudia ni nasiha.
Nasiha ni mtu anayeelewana na mwingine na kumpa ushauri mzuri. Huyu ni mwenzi, huyu ni sahibu, huyu ni rafiki, huyu ni mwandani na huyu ni mstiri. Huyu ndio rafiki ambaye unaweza ukamwambia mtu, au ni rafiki wa kushibana au rafiki wa damu.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda kutoka hapa NewYork, ninakutakia weekend murwa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.